Toka njoo. Toka njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa duniani. Njoo hapa duniani. Rudi. Rudi kwa wazazi wako, rudi. Rudi leo nyumbani rasmi. Wazazi wako wana haja ya kuongea na wewe kwa sababu ni mzaliwa wao wa kwanza na ndio sasa umekuwa mtu mzima pamoja na wao. Unatakiwa uwaze pamoja na watu na wazazi wako. Haya, rudi nyumbani kuanzia leo. Hebu pigeni Yesu makofi. Faith. Faith. Unajisikiaje? Umechoka? Umechoka kabisa? Viungo. Hebu mwachie kwanza. Okay. Mwacheni tu hapo. Wewe bahari na kuzimu uliyemeza nguvu za huyu binti, tapika. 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 Tapika, nguvu zake zirudi kwenye mifupa yake. Tapika. Tapika kwa mara ya kwanza, tapika kwa mara ya pili. Bahari na kuzimu vinatapika nguvu za huyu binti, vinatapika. Piga Yesu makofi yako. Vinatapika, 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 vinatapika. Tapika kwa mara ya pili, tapika kwa mara ya tatu. Tukifika mara ya saba nguvu zake ziwe zimerudi. Tapika kwa mara ya nne, tapika kwa mara ya tano. Tumebaki na nafasi mbili. Faith, pokea nguvu zako mwanangu, na usimame tena, na usimame tena, na huyo mateso hatainuka tena kwenye maisha yako. Tapika kwa mara ya sita, bahari na kuzimu. Mara ya mwisho sasa, mara ya mwisho. Pokea nguvu zako, pokea nguvu zako, pokea nguvu zako, simama mwenyewe kwa miguu yako. Pokea nguvu zako, simama mwenyewe kwa miguu yako. Kwa jina la Yesu, simama mwenyewe kwa miguu yako, simama mwenyewe. Pokea nguvu zako, pokea nguvu zako kwenye mifupa, pokea nguvu zako kwenye mikono yako, pokea nguvu zako kwenye kiuno chako na kwenye magoti yako. Mara ya saba, bahari na kuzimu wamerudisha nguvu zako, na utaenda kufanya vitu vikafanikiwa sasa. Faith, unaenda kufanikiwa sasa. Sawa mwanangu, nipe mkono wako. Amen. Unajisikiaje? Eh? Eh. Mwili umechoka. Haya, jinyoshe sasa. Jinyoshe kama mtu ambaye umeamua kujinyosha, labda ulisinzia hivi, unajua ka usingizi kakija mtu nasikia kachovu kachovu. Haya, jinyoshe. Nguvu zako zirudi kabisa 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 kabisa. Pokea neema ya Kristo ndani yako. Kila chama, wakati mtoto anamzaa, adui alikuja kumwekea alama ambaye kila anapoenda hatua anamfuatilia, kila hatua, kila hatua. Na sasa watamfuatilia tena, utamuona Mungu anaenda kumbadilisha. Umeona? Hata mwili sio wake, sio wake, ana mwili mkubwa sana, lakini kwa sababu shetani hana nguvu, na leo tumemnyang'anya nguvu zake, na Faith ataenda kumshangilia Bwana kwenye maisha yake, na kicheko chake kinarudi. Kama ulivyosema, nimepata mwana mtoto wa kike amenipa kicheko, na Bwana akakupa kicheko kuanzia leo, na maisha yenu yote na nyumba yenu ikawa na furaha kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo, namtenga mbali na kuzimu, namtenga mbali na kila mikono ya adui. Neema ya Kristo iwe juu yake. Unajisikiaje mwana? Mwili tu hauna nguvu. Tembea mpaka mlangoni pale, rudi wakati naomba na.